Yo, what up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi, like, subscribe and comment hapo. Msee rada, uko fiti?
Wagwan kabisa mani, aje
Ah, niko sawa, niko sawa.
hapo sawa.
Ah, kutulia tu manze.
Hiyo man, vile inafaa sio?
Nikicheki fight, jo, si wange fight tu.
Bana jo.
Sasa nini, washa. Walienda hapo hivyo kuna health committee.
Yeah,
So, nani akaanza kuwa threaten Duale.
Duale.
Akaanza kuthreaten member of parliament fulani hapo anaitwa Kibagendi ati walifunga hosi yake ndio maana inamdunga hivi.
Yeah.
So naye alikuwa anauliza maswali do waseme pesa ni ngapi na imelipwa, hosi gani zimelipwa na hii SHA iko ina mess.
Yeah. Yeah.
Wewe ulichekiaje?
First if Duale alikuwa na evidence kwamba huu msee kile inamuuma ni kwamba walifunga hosi zake, angezimention, right?
Hosi.
Like moja inaitwa hivi, ingine inaitwa hivi, yeah, na like mention all the evidence, unaona, kwa karatasi, then at least hapo unaweza kuwa you have, cause hii tu ni vile tu alikuwa anaongea ni kujitetea tu, kujitoa kwa noma, cause amepatikana.
Yeah, kuja na evidence kwa karatasi.
The truth is wao wako behind hiyo theft iko kwa the SHA, Duale and some other few individuals kwa hiyo Ministry of Health, cause hawezi piga hii shughuli peke yake, nacheki.
Yeah, lazima kuwe na protection ama big.
Yeah, kuna si protection, kuna, yeah, protection and also huwezi cheza peke yako. Hizi game waga zimeinvolve wasee wengi.
Huwezi kuwa unakula hapo peke yako.
Yeah, so yeah, what we need from this guy ni answers, not shifting blame. If someone actually, huyu msee ameongea on behalf of so many Kenyans. Kibagendi, he spoke like minds za millions of Kenyans wenye hatuwezi fikia Duale tukauliza hizo maswali. So yeah, he should answer, give us answers na yeah, aache kushift blame kusema ati huyu msee anateta juu hosi zake zimefungwa.
Wewe? By the way, hatuwezi kuwa na health sector ifanyi.
Yeah man. Yeah, so what we need, we need a working health sector yenye wasee wakienda hosi wanatibiwa, wakienda hosi wanapata madawa, kuna machines, equipments, right, za ku test wasee nini nini.
Health sector imededi. Yeah, ziko zinafanya.
Yeah man.
By the way, juu mahosi najua mahosi wamekataa kunini.
Tension.
Aha.
Wagwan.
So hapo hivyo, so vile walivurugana hata hiyo komiti haiku nini, haikuendelea, iliisha.
Aha.
But naona huyu msee sana kuja kwa blame. Sawa, hawa wanaweza kuwa na mahosi. Nyinyi fanyeni investigation. Kama kuna msee yote ako na hosi na kuna conflict of interest, watoke kwa hii committee.
Yeah. Yeah, exactly.
Nacheki. Wase wengine wako kwa hii committee.
Inafaa kuwa mtu neutral cause kama niko na OC, hiyo committee ni ya kuoversee, like wana audit the ministry, right?
Na sina interest yoyote either kwa gava ama kwa hosi. Ya health.
Yeah, and everything. So yeah, of course kama kuna msee ako na operate the private hospitals, kutakuwa na biasness, hakutakuwa na
Yeah. Ndio unaona hapo hivyo mnaweza niambia mtu alipa hosi yangu.
objective results. Yeah.
Nacheki. Na actually treatment saizi wasee nimekuwa nikiona wasee wana wako kwa protest. Wasee different, wasee wa cancer wa nini.
Yeah.
Juu pia hosi zinasema hatuna do za ku service hizi ma machine manini.
Yeah.
So hatuwezi zirana, hatuna do ya kulipa wasee. So hatufanyi treatment, hatupei watu treatment. If unataka treatment unalipa cash.
Yeah.
SHA haifanyi. Which hiyo ni failure big sana. Kuwa na health sector yenye imededi jo haiwezi.
Manzejo.
Haiwezi, haiwezi. So alafu jo umecheki CS wa energy aitangwa Wandayi.
Anaitwa nani? Wandayi.
Yeah, alikuwa Kibra ku launch street lights. Nashindwa CS mzima street lights unaenda ku launch za nini?
CS. Hiyo si ni kazi ya MCA msee.
Manze unashangaa.
Yeah.
Juu ni kazi ingine yenye hata imuhusu.
Yeah, kabisa.
Ni yote nyinyi tengenezeni energy.
Ni CS wa nini? Energy.
Yeah.
Ah, hiyo ameangusha sana.
Sasa ameenda ku launch street lights.
Hiyo street lights jo, hiyo ni kazi ya MCA.
Ni hiyo.
Walai, yeah, hii si kazi yake, anafaa kuwa na shughulika na vile like walikuwa kuna story Ruto alikuwa amepiga hapo ya I don't know how many kilowatts za Energy we need.
Aha. Si tuna expect hizi ma project kubwa.
Wanasema vitu kama hizo, vitu heavy heavy.
Yeah, kitu natuambia.
Unaona kama ile walikuwa na Ruto alienda Ethiopia, vitu kama hizo.
Yeah, vitu kama hizo ndizo tuna expect kuona CS.
Yeah, so
Si tukuona ukilaunch street lights.
bana.
Itabidi akaambie Ruto pia eh. Mzee, alafu nilichikia wase Nyerere alikuwa amerecord kwa streets.
Takataka.
Yeah, takataka. Kaambie Ruto.
Wazee wako na resemblance ingine hali ya juu sana. Check your clip like from a close range.
Eh, manze.
Hey, they look together msee.
Ah, so wawili wanafanana.
Wanafanana sana eh.
Eh, hata nilikuwa shindo member parliament ni nani kwa huu driver ndio nilikuwa na expect.
Ndo mgani? Alafu Kadere ndo ameshiba kushinda the MP eh.
Eh, member parliament.
Na hiyo kiburi anaongea nayo.
Nilikuwa na expect huu Kadere ndio nilikuwa dhani ni MP. Nashtukia huyu mse mwingine ndio MP.
Yeah.
Aye. Alafu licheki alishikwa akapelekwa kwa koti.
Yeah.
Hapo member of parliament niko sure alimruka mbio sana.
Definitely.
Wewe ndio ulikuwa una drive. Eh.
Wewe ndo uliongea.
Wewe ndio ulikuwa, yeah, wewe ndio ulikuwa pale.
Hata kama niliongea ni sawa, but who was driving? Yeah.
Yeah, who was driving?
Ni yeye, ni yeye.
When do you violate rules? Yeah.
Na of course if anything yeye ndo atakuwa charged.
Yeah.
Nimeona aliplead guilty, right?
Yeah, but amechajiwa 100K.
Yeah, akaachiliwa on bail.
Kaanza kulia kwa koti hapo.
Then inafaa kuwa lesson. Hiyo kitu imefanya nifikirie sana. Nimeobserve hii kitu sana kwa roads and I think tushapiga hii story ama tulisema most of these road accidents are caused by reckless drivers to innocent drivers. Wewe unaweza kuwa tu uko kwa lane yako na drive vizuri na observe speed limit and everything, then a careless driver ana overlap, then since ako na like trailer ama ni matatu, is just na anakuja tu kwa lane yako ati ile ni wrong side, then ana expect utoke ukanyage pavement.
Na manifest. Kwanza wrong side kwanza. Utoke.
And but then ina happening, I think pia mi nishaiondokea, like unaona hii gari tu ni kubwa unaondoka, lakini nimejiuliza huu ukisimama hapo atafanya nini?
Hakuna shida anaweza do. Itabidi yeye amesonga sasa.
Hakuna.
Yeye hata.
Na by the way tunafaa like Kenyans wanafaa wajue like hizo rights.
Hivi niko kwa hii line na tunaenda hivi.
Kama niko kwa lane yangu na yeah, it's true cause this is not the first incident.
Si tunaenda hivi. Wewe rudi nyuma ama enda utaenda.
Kumekuwa na incident mob sana, wasee gari ya gava imeoverlap, msee kama kwa lane yake anakataa, we kanyanga kando ama tu ungoje urudi kwa lane yako hivyo.
Anaondoka. Eh. By the way,
Nimeona juzi kuna nimecheck TikTok msee fulani, I think ilikuwa along around hiyo area ya Malaba border, Kenya UG hapo.
aha.
Msee wa truck jamaa, unajua hapo lazima line kubwa juu ya kuclear weighbridge and all this. Jamaa ameoverlap like a kilometer. Okay, hakumeet gari lakini so una imagine kungekuwa na gari ingine inatoka hivi.
Hebu niambie.
Okay, let's say ni another truck, right? So of course ni truck na truck, so itabidi wote wamesimama. So huyu atasimama hapa angoje hizi zinaenda zisonge, ndio at least kama huyu msee mwingine atakubali kumkanyagia aingie.
Aingie.
So una imagine hiyo time yote hii side ingine traffic imeanza kubuild up.
Ya traffic. Hebu niambie.
So unajua vitu kama hizo, it's high time wasee pia like wachanuke wajue rights zao. Juu hata kama ni matatu ukioverlap sawa, we kanyaga huko nje, pita huko nje, mi sitoki kwa line yangu eh.
Wewe pita uko juu ya pavement, sitoki kwa line yangu. Eh. But then pia ni video ingine.
Na pia mapolisi pia such incidents zikikuwa reported, mna take action yeah.
Yeah. But then na most wasi wako na videos.
Juu unapatanga wasee sometimes hata okay, if anything happens makarao hawatasaidia.
Nyinyi mtafuteni hiyo gari.
But then nikajiuliza pia story ingine, do really police help like raia tunaweza kuwa confident like if I report my issue to police itakuwa resolved?
Wa respond shit. I think kunalingananga.
Inalingana, wengine wanaripotia tu wanacheka, wanakuignore, unaona.
Hakuna shit wanadu. Eh. Utaweka mafuta sina.
So we confused like ndo unaonanga in Kenya we solve things by fight.
Aye. Hii ndio utumishi kwa wote.
Walai.
Juu makarara ni kuwaita wasaidii.
Ukiita makarao hatasaidia, so wewe umeingia kwa line yangu, wewe matusi matusi, next thing yeah, kila mtu anatoka na rungu, mwingine anatoka na panga, haya katambe.
Tunatoka na fimbo si wote.
Like instant justice hapo hapo. Cause ukiangalia wase tunafaa kutegemea kama makarao akikuja kidogo ataona kitu ama hii matatu waga inawaachia.
Tunamalizana hapa saa hizi. Yeah. Hiyo ajenda yao, kuna vitu watadu.
So hakuna vile watachafua, so si fiti, man.
By the way, pia kuna vida nilicheki makarao GK imepita wrong side. Naona huo msee sasa mwenye walipatana na yeye akakataa kuondoka. Wakakaa hapo kama 2 minutes. Pia asongi, wao asongi.
Yeah, inafaa kwa hivyo.
Ikabidi sasa si barabara inafaa kuwa ikienda hivi, ikabidi hao makarao wamepita hivi tena. Sasa ikakuwa ni zi simovu kutoka hapa.
Yeah.
By the way, hiyo at least itakuwa funzo kwake.
But hata mimi
Juu hiyo 100K imekunywa maji juu ya negligence.
nacheki nikibuy gari. Ai, pia mi siwaondokei.
Waondokei, that's it, tokeni.
Ai, siwaondokei.
Yeah, as far as niko on the right side, sitoki.
Ngojeni ninunue hiyo gari, mtakagua. Sitoki.
Sitoki, hakuna kitu yote wanaweza do. Kileta violence, unajua pia uzuri ni wakijaribu anything, wasee wataingilia. Waseme zi nyinyi ndio mko wrong side, tokeni.
Yeah. Si ndio?
Anyway, hopefully joy itakuwa inafanyika. But then alafu kuna